Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi atamba ukuaji uchumi wa 7.1% wachochewa na kilimo, utalii na kuimarika kwa huduma, watalii kufika milioni 1 ifikapo 2025. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia wakuu SADC kujadili amani DRC, habari katika ukurasa wa 3. Mtanzania simulia alivyopona kutekwa Israel, habari katika ukurasa wa 4. Wabunge mbogo upotevu fedha za serikali, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika amuhaidi muuaji shilingi 900,000 mumewe afe, atanguliza 50,000, habari katika ukurasa wa 20. Makubwa zaidi yafichuka kesi ya mjane wa bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 20. Aziza Sleyum Ali arejea bungeni, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yasema mission za kimataifa ni ajira, mafunzo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni BUNGE LAWAKA, udhaifu, uwizi na ufisadi wa fedha za umma wakera wa bunge, wapendekeza adhabu kali. Esther Bulaya amshukia balozi Sirro fedha za mfuko wa polisi. Mpina naye awashukia Mwigulu. Mbarawa kuhusu SGR. Msukuma dai wasomi uwezi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tahadhari mpya ya mafuriko Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3. Sababu wanawake kupigwa na wenza wao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Jussa niko tayari kwa majukumu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kesi ya mke wa bilionea Msuya, CMC Motors yadai gari halijatoka nje ya Arusha, habari katika ukurasa wa 21. Ripoti madaktari Tarajali wamefeli kurudia mtihani, habari katika ukurasa wa 3. Chadema yataka hatua zaidi madai ya vigogo kuhongwa na Akashi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG wa bunge wataka vigogo wanyongwe, ni waliotajwa tuhuma za ubadhirifu mabilioni, wataka sheria kutungwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkuu wa shule akatwa mapanga wakati akisimamia ujenzi wa shule kwa walimu, habari katika ukurasa wa 4. PAC yabaini kasoro ujenzi leri ya SGR, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika madaktari waliofeli kurudia mtihani, habari katika ukurasa wa pili. Mapya yaibuka gari lililodaiwa kutumika mauaji ya dada bilioni ya Msuya, habari katika ukurasa wa 4. Israel yazidisha mashambulizi ukanda wa Gaza, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Madrid yaani kadao kumnasa Vinicius Junior, habari katika ukurasa wa 21. Robertinho Gamondi ushindi 100%, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Mwinyi ajivunia kasi ya mafanikio, ahidi utekelezaji wa ilani kwa 100% ifikapo 2025, miradi mbadala kumaliza changamoto ya umeme Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge uwezi fedha za umma wanyongwe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ushindi wa Dr. Tulia IPU waonyesha hamasa wanawake kuwania uongozi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kipingu afichua faida tele mitaala mipya ya elimu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yaendelea kutoa matibabu bure kwa wazee. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UWT ya wafunda watendaji yampongeza Rais Dr. Samia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yavalia njuga magonjwa ya mlipuko. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 3.4 kufufua leri ya Kilosa Kidatu. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tutazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TANESCO yaagizwa kutatua changamoto sugu za umeme. Naibu Waziri Kapinga afanya kikao na uongozi wa TANESCO, awataka kumaliza kabisa changamoto zinazowakabili wananchi, asema viongozi wa chama na serikali washirikishwe katika miradi iliyo katika maeneo yao. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali kusaini mikataba 15 ujenzi wa barabara kupitia TANROADS ni za kiwango cha lami pamoja na daraja lenye thamani ya shilingi trilioni 1.034. Waziri Bashungwa asema miradi hiyo inatarajiwa kutekelezwa kwa kutumia fedha za ndani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Naibu Waziri Mkuu, tumsaidie Rais Dr. Samia kujenga nchi. Habari katika ukurasa wa 3. NEC yamteua Aziza Sleyum Ali kuwa mbunge wa viti maalum. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumamosi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikataba 15 ujenzi wa barabara zaidi ya trilioni 1 kusainiwa. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa alisema bungeni jana ujenzi huo utaambatana na daraja lenye thamani ya shilingi trilioni 1.04 ili kuboresha huduma za miundombinu nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Chalamila komaa na Madanguro da awapa siku 5 wamiliki wavunje wenyewe, vinginevyo atataifisha nyumba hizo. Pia awataka wamiliki wa baa zenye madada poa nje wawaondoe kabla hajazifunga. Habari katika ukurasa wa 5. Wakuu vitengo JKCI wapewa mafunzo ya kufanya kazi kimkakati kufikia malengo. Habari katika ukurasa wa 5. Polisi yazuia maandamano ya kina Mwabukusi Novemba 9. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania Indonesia zaanza ushirikiano kwa vitendo sekta ya madini. Wakuu SADC kukutana Angola kwa dharura ni jijini Luanda leo Novemba 4 mwaka 2023 kujadili juhudi za SADC kuimarisha hali ya amani, ulinzi na usalama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Yetu. Lakini pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa dharura SADC kujadili DRC. Viongozi wanakutana Angola leo kutafuta mbinu za kuzuia uvamizi Kivu. Habari katika ukurasa wa pili. Wabadhirifu mradi wa hospitali Pangani Kikangoni. Wakandarasi wasichafue serikali, mkurugenzi REA. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaombwa kuwekeza kwenye utafiti wa mbegu bora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bodi ya ligi kuwapoteza wanaofanya vurugu viwanjani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Yanga Jumapili, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili jioni. Ole wenu, mambo yanoga kambini Simba. Robertinho apangua jeshi, atuliza mastaa, akiingia na rekodi ya ubabe dhidi ya Yanga kwenye mashindano yote. Gamondi asisitiza mashambulizi mwanzo mwisho, huku akiwajaza upepo mastaa wake Maxi Aziz Ki. Mtihani wa kuendeleza makali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo ni Newcastle vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku St James. Man United ni pale mbele tu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia Gazeti hili likiandika saa 9:30 jioni ni Fulham versus Manchester United. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumamosi ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba Yanga tambo tupu, bodi ya ligi yavuna milioni 7 za adhabu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. KMC yashindwa kutamba nyumbani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki Robertinho bora Oktoba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CRDB kupeleka wateja wake AFCON 2023. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Robertinho Gamondi wauona ushindi 100%, Baleke Aziz Ki kubeba mikoba ya timu zao ili kuhakikisha pointi. Habari katika ukurasa wa 23. Simba ni ugenini, Yanga nyumbani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Dau la Tony la bandishwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika Robertinho kocha bora, Aziz Ki mchezaji bora, Dodoma Jiji ya ilaza KMC 2-1 uwanja wa Uhuru, Mtibwa Sugar ya wachapa 2-1 JKT Tanzania Manungu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.